Yo, usisite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Alright. People say that evolution is just a theory. Watu wanasema kama evolution ni theory tu, yani kwamba ni nadharia. Je, is this wrong? Is this wrong? Is that a bad thing? Eh? Evolution kuwa theory, is that a bad thing? Before we get to our topic, kabla tujafika kwenye topic yetu, it's important, very very important to define our terms. Kabla hujaanza ku draw conclusion ya kitu chochote kile, lazima udefine terms zako. What do you mean when you say something? Layman, nikisema layman jamani, namaanisha mtu ambaye hana professional knowledge. Scientist, mtu nadhani mnafahamu bwana, wa science nadhani wanajulikana. Hao ndio watabe, wababe, wa dead wa science. Definition ya layman, layman akisema theory anasema kwamba ni assumption tu. Assumptions that attempt to define something, to explain something. Yaani ni mambo ya kusadikika, mawazo ya kusadikika moja yanajaribu kuelezea kitu. Ni kama hypothesis kwa mtu ambaye ni layman. Akisema theory anamaanisha hypothesis. Ila kwa mwanasayansi theory ni logical, systematical set of principles that has been verified and has stood all attempts to prove it false. Yaani theory ni set ya sheria ambazo zimethibitishwa kabisa baada ya kufanyia majaribio mbalimbali na kwamba ni ukweli. Unaona, hiyo ndio mwanasayansi akisema theory anamaanisha hivyo. Pia fact ni observations that has been repeatedly observed and is accepted as practically functionally correct. Fact ni jambo ambalo limethibitishwa na watu wamechunguza mara kwa mara na wamekubaliana kwamba ni sahihi. Mfano jua, swala la jua linachomoza mashariki, hiyo ni fact, huwezi kabisha, ni fact. Sunrise in the east. Pia kuna scientific law. Scientific law is a statement. Is a statement based on repeatedly experiments that describes some phenomenon of nature. Scientific law guys ni kauli ambayo imejengwa kutokana na majaribio ya kisayansi mbalimbali ambayo inaelezea, describe, keyword hapo describe, inaelezea phenomenon of nature. Mfano universal law of gravitation by Newton. Hii sheria, hii law ya universal gravitation inaelezea kwa nini, inaelezea jinsi gani, inaelezea jinsi two bodies katika universe zinavutana. Pia kuna Archimedes principle. Archimedes principle, tofauti kati ya principle na law guys, ni kwamba law inakuwa ina mathematics, unaona? Lakini principle haina mathematics kabisa, unaona? Lakini zote zina describes phenomenon of nature. Mfano Archimedes principle inaelezea jinsi gani ndo body ukiimmerse kwenye water ina displace water, upthrust force, blah blah blah. Scientific theory. Scientific theory is a well substantiated explanation of facts. Scientific theory hii ni ina explain facts. Unaona? Law ina describe, ila theory ina explain kwa nini. Yaani law inaelezea how, jinsi, ila theory inaelezea kwa nini imetokea, itokeaje, kwa nini inaelezea. Mfano theory ya relativity inaelezea gravitation kwa nini inatokea. Eh? Hii theory of course mtabi mmoja Albert Einstein aligundua hapo. Kwa hiyo theory is the greatest scientific achievement kabisa. Yaani theory ndio achievement ya juu kabisa katika science. Yaani ni zaidi ya fact, zaidi ya law na zaidi ya principle. Yaani theory ni the ultimate. Kwa hiyo guys, evolution kama evolution is a fact. Sawa? Evolution is a fact. Yaani wazo la kwamba mwanadamu ameevolve kutoka kwenye jamii ya sokwe, Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus mpaka Homo sapiens, hiyo ni fact guys, that is a fact. Na kuna ushahidi mwingi. Kuna comparative anatomy. Ukiangalia mwili wa binadamu sasa, the upper limb, ukiangalia ukilinganisha na wanyama wengine wote zinafanana zote upper limb, mkono wa mwanadamu, wa sungura, wa nyani, wa tembo mpaka wa ndege, zote zina 5 digits finger, zote zina 5 digits. Kuna comparative embryology, ukichukua wanyama wote all mammals mpaka samaki, nyangumi, katika stage ya embryo, vikiwa vi embryo wanafanana copyright kila kitu. Pia kuna ushahidi wa fossils, ukiangalia mabaki, wale mageologist, ukiangalia mabaki ya nyuma ya miaka unagundua kadri miaka ilivyoenda inaonyesha kwamba viumbe walikuwa wanabadilika. Evolution by natural selection, hiyo ndio theory sasa. Unaona? Evolution kama evolution ni fact, evolution by natural selection is a theory. Hii inasema kwamba resources are always limited, kwamba siku zote rasilimali ni chache, lakini wale viumbe ambao wanaweza kuadapt tabia ambazo zinaweza kufanya wa survive na kuweza kureproduce, au ndio watakaoendelea mbele, watakaozalisha kizazi mbele. Hii theory ndio inaelezea sasa evolution, inaelezea fact evolution. Na hii theory iligunduliwa na Charles Darwin mwaka 1859 of course. Alipublish kitabu chake cha Origin of Species. Lakini alipublish joint papers na Na bwana mmoja anaitwa Bwana Alfred Russel Wallace. Huyu jamaa Bwana Alfred Russel alikuwa ni geologist na biologist na anthropologist. Huyu jamaa walishirikiana pia, lakini Darwin alitoa mawazo yake special kwenye origin of species. Pia kuna bwana Keith Stewart Thompson, huyu ni professor kwenye University of Harvard, professor wa natural history. Alisema kwamba change over time is a fact. Alisema kwamba evolution is a fact, alithibitisha. Huyu jamaa yupo hai mpaka sasa hivi na alishawahi kuwa chairman, alikuwa senior ndo kwenye society ya mafilosofa ya Marekani, alikuwa senior mpaka sasa hivi. Pia kuna huyu mwingine bwana George Gaylord Simpson. Huyu jamaa huyu ni paleontologist. Paleontologist ni nini? Ni science ya nini? Ya fossils na plants. Alisema kwamba Darwin finally established evolution as a fact. Alikubali kwamba Darwin ame establish evolution kama fact. Kwa guys, hawa watu wote wanasayansi wote wa nguvu wanakubali kwamba evolution ni fact. Sio hivyo tu, hadi the National Academy of Science wote wanakubali kwamba evolution is a fact. Kumbuka hii ni ya Marekani, institute ya medicine ya Marekani nzima inakubali. Evolution is a fact, guys. Yani ni sio swala la kuepesha, ni swala la uhakika. Fact. Fact. So kwamba mwanadamu ameevolve kutoka Australopithecus mpaka Homo sapiens, ameevolve kutoka kwenye jamii ya sokwe. Hiyo ni swala la uhakika. Sawa, ni swala la uhakika. Sio swala la kuthibitishwa, ni fact. Ila evolution by natural selection ndio theory ambayo inaelezea jinsi gani evolution imetokea sasa. Unaona? Inaelezea kwa nini imetokea. I know misconceptions za watu, wanasema uongo, uongo, uongo. I know, I know, I know. Lakini watu hao hao, hebu angalia, just see the hypocrisy. Hao watu hao wanaamini kwamba mwanadamu ametokana na sperm, wanaamini hiyo fact. Hiyo fact wanaikubali. Yes, imagine sperm hawajawahi hata kuiona. Sperm ni ndogo sana. Micrometers huko, micro nanometers, yani kadogo kinyama yani. Hiyo wanaamini kwamba mtu ametokana na sperm. They believe that. Just see the hypocrisy. Unaona? Lakini hawataki kukubali kwamba mwanadamu ametokana na jamii ya sokwe. Yani wametupilia mbali ushahidi wote ulioko mbali yao. Guys, I'm shaking my head. Yani wanakubali kwamba fact mwanadamu ametokana na sperm, ila wakubali mwanadamu ametokana na nyani. Sijui watu wana shida gani. Guys, it is time that we change. You have to change. You have to change the way of thinking. Lazima tukubaliane na facts. Lazima tuende kwa facts. Truth is facts, guys. So guys, evolution is a fact. Yani hiyo sio swala la kubisha. Yani wewe nashangaa sana watu mtaani humo. Wanasema evolution bana ni swala la kusadikika tu. You should pay respect to facts, guys. Evolution is a fact and you should respect that. Lazima uheshimu kwamba evolution ni fact. So guys, we should all agree upon this kwamba evolution ni fact. So kwamba evolution ni theory tu, oh, ni wanasema sema tu. Tena watu wanaenda hadi masia. Alright guys, that's it. Thanks for watching. Thanks for watching, guys. Thank you, thank you, thank you. Hala.